Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa, mtazamaji, kama mnavyoona hivyo kwenye picha hapo. Huyo ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, CEO wa lebo ya Konde Gang. Leo bwana ameamua kuweka wazi kile kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na mrembo huyo Posh Queen. Unafahamu kabisa kwamba siku chache zilizopita kulikuwepo na clip ambayo ilimuonesha nani huyo Posh Queen akiwa kwenye hifadhi, lakini kwa chini chini ilisikika sauti ya mwanamuziki Harmonize, kitu ambacho wengi walikuwa hawaamini, lakini kitu ambacho wengi walikuwa hawaamini kitu ambacho wengi walikuwa hawaamini, lakini leo Harmonize amemwaga mchele, kila mtu adonoe. Kila mtu adonoe na kila mtu aone, na ndio maana kama mnavyoona hivyo mambo hadharani, mambo yanazidi kunoga kwenye boti hivyo. Harmonize akiwa na mrembo huyo Posh Queen. Mahaba kama yote Posh Queen kama mnavyomuona hapo akiwa kulia, upande wa kulia kwa mwanamuziki Harmonize. Posh Queen haamini kabisa kwamba yupo karibu na twiga ambaye ni Harmonize, mzee wa Single Again, mzee wa Hawaniwezi, amemkamata Posh Queen, mzee wa Single Again ameingia mikononi humo mwa mtoto mkali Posh Queen. Lakini pia Posh Queen naye kama mnavyomuona, Posh Queen haamini kabisa kwamba yupo karibu na nani hapo. Mwangalie vizuri hapo, mwangalie vizuri Posh Queen the way, mwangalie vizuri Posh Queen the way anavyoangalia, anavyojisikia akiwa na Harmonize, lakini pia akitabasamu. Mchunguze vizuri Posh Queen akitabasamu, anaonekana kabisa kwamba alimisi kweli kweli siku moja kukutana ama kuenjoy na kuvinjari pamoja akiwa na Harmonize. Lakini pia muangalie vizuri Harmonize. Harmonize naye anaonekana kabisa alikuwa na mene, muangalie vizuri Harmonize. Harmonize naye anaonekana kabisa kwamba alikuwa na mendea mendea, alikuwa na mendea mendea hivi tangu zamani mwanadada Posh Queen, mwanadada ambaye da kiukweli ni gumzo kweli kweli mtandaoni, mwanadada ambaye ana maswali mengi kwelikweli kwa mashabiki zake. Wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwelikweli, jinsi bode, yani bode ama shape yake ilivyo nini na mambo mengine, urembo nini. Ndo hivyo kama mnavyomwona Posh Queen hivyo akiwa na Harmonize. Lakini pia Harmonize anasema kwamba hana cha kusema, kikubwa ni kwamba tayari kabisa Posh Queen ameingia mikononi mwake. Japo juzi kati kulikuwepo na malalamiko mengi kwelikweli kutoka kwa DJ7, DJ7 ambaye alikuwa ni DJ wa mwanamuziki Harmonize alilalamika kwamba wapo marafiki wanafiki ambao wanacheka na wewe kumbe wanakuchukulia mkeo. Hayo ni maneno ambayo alizungumza DJ7 juzi kati. Nadhani wengi mliona mjadala ulikuwa ni mzito kweli kweli, lakini leo mwanamuziki Harmonize ameamua kumwaga mchele, kila mtu aone kitu ambacho kinaendelea. Lakini wapo watu ambao nao kama wadau na mashabiki wametoa maoni ama comment mbalimbali baada ya kuona kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Posh Queen. Nisome hapa comment hapa, naona kuna comment ya kwanza kabisa ya meneja Dingano ambaye ni mtu wa Konde Gang. Amezungumza hapa machache, anasema kwamba kiukweli ngoja nisiseme kitu chochote ila tu mzee wa Single Again umeua bendi, sidhani huko aliko DJ7 anaweza kawa yupo kwenye hali gani baada ya kuona hivi mahaba mazito kama haya, baada ya kumuona Posh Queen akijiachia hivyo akivinjari kwa tabasamu nene kweli kweli, kwa tabasamu nzito akiwa mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia Harmonize kama unavyomuona akiwa kwenye tabasamu na nani? Na Posh Queen. Tuendelee na Posh Queen. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Mwijaku naye amecomment pale na amepost kabisa, anasema kwamba da, kiukweli sina cha kuzungumza, mambo ni mengi kwelikweli na muda ni mchache, namuonea huruma DJ7 worldwide huko aliko, kwa sababu wengi walizungumza kwamba DJ7 hana uwezo, hana pesa za kumiliki pisi kama hizi, na ndio maana pisi kama hizi zimezama, zimeingia kabisa mikononi mwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Single Again. Na unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize alishazungumza kwamba yeye anapenda wadada ama warembo ambao wamejazia jazia kama hivyo nini, ambao wana shepu kama hivyo nini. Nadhani kuna ngoma moja ambayo ilitoka mwaka jana, Harmonize alimuweka mle ndani nani yule Feza Kessy. Feza Kessy naye alionekana kwenye ngoma moja na Harmonize kama video vixen. Ni ngoma ambayo ilienda viral kwelikweli, na inasemekana kwamba Posh Queen na Harmonize hawapo kwenye mahusiano, ila kuna ngoma inakuja, lakini sidhani kwa sababu ukimwangalia Posh Queen lakini pia ukimwangalia Harmonize wanaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, yani hawawezi kabisa hawa watu yani kuachana tu hivi hivi, kwa sababu ukiwaangalia muangalie Harmonize the way anavyomwangalia Posh Queen, lakini pia ukimwangalia Posh Queen the way anavyomwangalia Harmonize, wanaonekana kabisa hawa watu wanatamaniana. Yani Posh Queen anatamani kutoka kimapenzi na Harmonize, lakini pia Harmonize na yeye anatamani kutoka kimapenzi na Posh Queen. Yani wote hawa wanatamaniana. Kwa hiyo nipitie pitie hapa baadhi ya comment za mashabiki na wadau mbalimbali ambao nao wametoa maoni mbalimbali baada ya kuona Harmonize akivinjari na mrembo Posh Queen, mrembo ambaye ana shepu kubwa kwelikweli, shepu ambayo muda mwingi inaleta gumzo mitandaoni. Tusome comment kidogo hapo za wana, au sio? Nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jackson kutoka Singida, anasema kwamba da, kiukweli sijui DJ7 huko aliko atakuwa kwenye hali gani baada ya kuona mwanamuziki Harmonize akivinjari na mrembo huyu Posh Queen ambaye inasemekana kwamba alikuwepo kwenye mahusiano na DJ wa Harmonize ambaye ni DJ7. Kwa hiyo DJ7 huko aliko sijui atakuwa kwenye hali gani, kwa sababu tumeona vijana wengi wanapataga pressure baada ya kuona mpenzi wake amechukuliwa na mwanaume mwingine. Sasa DJ7 huko aliko sijui atakuwa kwenye hali gani, kwa sababu mahaba ambayo Harmonize na Posh Queen wanayaonyesha hapa, mtazamaji, nadhani unaona kabisa Posh Queen anaonyesha mahaba kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize, lakini pia mwanamuziki Harmonize anaonyesha mahaba kweli kweli kwa mrembo Posh Queen. Ni jambo ambalo Harmonize na Posh Queen wameshangaza mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali wameshangaa kweli kweli, imekuwaje tena mambo yamefika huku. DJ7 alizungumza juzi kati akasema kwamba kiukweli marafiki wengi ni wanafiki, wanajifanya wapo na wewe lakini wanakuchukulia mkeo. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo alizungumza DJ7 wiki moja iliyopita. Alizungumza kuhusu haya mahusiano ya Harmonize na Posh Queen kwamba yeye DJ7 ameibiwa mke wake, lakini wengi walizungumza kwamba mbona hatujawahi kuona DJ7 akiwa pamoja na Posh Queen. Inakuwaje DJ7 analalamika tu mtandaoni wakati hatujawahi kuona hayo mahusiano? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya DC ambaye ni Mwijaku, DC wa Instagram. DC wa Instagram anasema kwamba kiukweli, mimi kama DC, msemaji wa Konde Gang, msemaji wa Harmonize, sina cha kusema ila tu nasema kwamba kiukweli Harmonize umepoa, umeingia sehemu sahihi kabisa, sehemu ambayo huenda ikaja kushangaza mashabiki wengi na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Harmonize hujawahi kufeli kwenye sekta hiyo ya mahusiano. Huyo ni Mwijaku bwana, anasema kwamba Harmonize hajawahi kufeli kwenye sekta hiyo ya mahusiano, yani kupenda watoto wakali kama hivyo akina Posh Queen, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba kiukweli, Harmonize bwana unatukosha, mwaka umeanza tunaona mambo kama haya ya kina Posh Queen. Lakini pia Harmonize, endelea kutuletea mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu wasanii wengine wamezima. Mwaka umeanza, Diamond hajafanya chochote, wasanii wengine nao hawajafanya chochote, bado wanasuasua namna gani ya kuachia ngoma ambazo zinaweza zikavunja rekodi huu mwaka 2024. Harmonize bwana anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na haitotokea mwanamuziki ambaye atakuja kumpindua Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.